Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa tunaambiwa kwamba pamoja na mashambulizi ya hivi karibuni nchini Syria ambayo yamesababisha hasara kubwa katika utawala wa Assad, macho yote yamegeuka tena harakati za kidiplomasia kati ya Ankara pamoja na Moscow. Nchi hizo mbili ambazo zilikuwa na jukumu muhimu kabisa katika kila kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria ambavyo vilianza mwaka wa 2011 ziko katika nafasi ambazo zinapigana na zinapingana katika mgogoro wa hivi karibuni na kushikilia sera za kila mmoja kuwajibika na kuongezeka katika mvutano huo. Mkutano kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Recep Erdogan tarehe 3 Disemba ulikuwa ni muhimu katika suala la kufafanua mitazamo ya pande zote. Putin alimtaka Erdogan kuachana na makundi ya kigaidi ambayo yanashambulia utawala wa Assad. Erdogan katika upande mwingine anamtarajia Putin haimize Syria zaidi kupata suluhu la kisiasa. Hali ya utulivu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria tangu mwaka wa 2020 ulivurugika kufuatia mashambulizi ambayo yalianzishwa na makundi ambayo yanaongozwa na Hayat dhidi ya vikosi vya serikali, hatua ambayo imeanzisha enzi mpya vya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wakati kundi hilo anakuambia liliuteka mji wa Aleppo kwa muda mfupi tu. Wanasema jeshi la taifa la Syria ambalo linaungwa mkono na Uturuki la SNA lilichukua hatua dhidi ya uwepo wa vikosi vya ulinzi pamoja na watu wa YPG huko Telgast pamoja na Majidi. Wanasema uhasama huo kati ya Ankara pamoja na Moscow ambazo ziko na zina uwepo mkubwa kabisa wa kijeshi na ushawishi wa kisiasa katika eneo hilo umeshawahusisha tena katika mzozo huo. Wanasema mawasiliano ya kwanza kati ya nchi hizo mbili yalifanyika kati ya mawaziri wa mambo ya nje kati ya Hakan pamoja na Segeli mnamo Novemba 30. Mkutano wa viongozi hao ulifanyika Disemba 3. Taarifa ambazo zimeandikwa baada ya mkutano huo kati ya Erdogan pamoja na Putin zilikuwa ni muhimu katika kufichua tathmini pamoja na matarajio tofauti ya vyama kuhusu mchakato huo. Wanasema taarifa iliyotolewa na Uturuki ilielezwa kwamba Ankara inaunga mkono uadilifu wa eneo la Syria, lakini utawala wa Syria lazima ushiriki katika mchakato wa kupata suluhisho la kisiasa ili kuwezesha suluhu la kudumu na la haki. Umoja wa Mataifa ulizindua mchakato wa Geneva ambao uliwezesha kuwaleta pamoja kabisa watawala na upinzani nchini Syria ili kupata suluhisho la kisiasa kwa mujibu wa azimio kutoka katika Baraza la Usalama la nambari 2254, lakini hawakuweza kupiga hatua kutokana na kizuizi katika utawala wa Syria. Uturuki pamoja na nchi nyingine za magharibi ambazo zinatuhumu washirika wa Urusi pamoja na Irani kwa kutoshindikiza serikali ya Assad au hata kutafuta suluhisho la kisiasa. Ankara pia inaishutumu Moscow pamoja na Teherani kwa kutounga mkono juhudi za muda mrefu za Uturuki za kurejesha uhusiano pamoja na Syria. Pia tunaambiwa katika taarifa iliyotolewa katika ofisi ya rais ilibainika kuwa rais huyo wa Uturuki alifikisha ujumbe kwa Putin kwamba suala muhimu zaidi katika muktathara wa hali ya hivi karibuni nchini Syria ni kwamba raia hawadhuriwi. Inadhaniwa kuwa Erdogan alikuwa akizungumzia mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi pamoja na Syria katika mkoa wa Idlib katika wiki za hivi karibuni alipotoa kauli hizo. Vyanzo vya usalama nchini Ankara vimesema kwamba kundi hilo la HTS pamoja na makundi mengine ya upinzani yalianzisha operesheni ya sasa kujibu mashambulizi ya hivi karibuni. Na kauli ya Urusi kuhusu mkutano kati ya viongozi hao wawili anakuambia ilikuwa ni wa lugha tofauti. Na imebainika kuwa Putin alifikisha ujumbe kwa Rais Erdogan kwamba uvamizi wa kigaidi ambao umeanzishwa dhidi ya serikali ya Syria lazima usimame mara moja na utawala lazima uungwe mkono ili kuanzisha utaratibu wa kimkakati na utulivu nchini kote. Taarifa hiyo ilisema kwamba Putin aliendelea na kuendeleza matarajio yake kwamba Ankara itatumia ushawishi wake katika eneo hilo kufikia malengo hayo. Msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Pia alisema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari mnamo tarehe 4 Disemba kwamba Urusi inaunga mkono kwa nguvu zote vita vya uongozi wa Syria dhidi ya makundi ya kigaidi. Msemaji huyo alidai kuwa makundi ya upinzani ambayo yamepokea ndege zisizokuwa na rubani na msaada wa mafunzo kutoka katika mataifa ya kigeni. Licha ya tathmini tofauti pamoja na msisitizo wa kawaida wa Ankara pamoja na Moscow ulikuwa ni kuendelea na uratibu wa kidiplomasia kati ya washirika wa mchakato wa Astana pamoja na ushirika wa Teherani. Mawaziri wa mambo ya nje katika nchi hizo tatu wanatarajiwa kukutana pembezoni mwa mkutano wa Doha katika nchi ya Katari tarehe 7 na 8 Disemba, lakini mkutano huo bado haujathibitishwa. Uturuki pamoja na Urusi wameendeleza uhusiano wa kiuchumi na nishati tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000. Hata hivyo, katika miaka 10 iliyopita wameingia katika mgogoro mara nyingi kutokana na matatizo ya kijiografia, hasa yale ambayo yanatokana na Syria. Uturuki imeyaunga mkono makundi ya upinzani dhidi ya utawala wa Assad katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Urusi katika upande mwingine imeelekeza uzito wake wa kijeshi kwenye eneo la Syria tangu mwaka wa 2015 na kuzuia kupinduliwa kwa serikali ya Syria. Tarehe 24 Novemba mwaka wa 2015, Uturuki ilidungua ndege za kivita za Urusi kwa misingi kwamba ilikiuka anga ya Uturuki, jambo ambalo lilisababisha mgogoro usio wa kawaida kati ya Ankara pamoja na Moscow. Mgogoro huo ulisitishwa mnamo mwezi Juni 2016 kutokana na mazungumzo ya siri ya kidiplomasia kati ya vyama. Hata hivyo, mauaji ya balozi wa Urusi nchini Uturuki Andrew Clover katika mji wa Ankara katika siku za mwisho za mwaka huo huo yalirudisha umakini kwa nchi hizo mbili. Wanasema pia Uturuki pamoja na Urusi wameshiriki katika ushirikiano mkubwa ili kupunguza ghasia pamoja na vifo vya raia nchini Syria baada ya kipindi cha mvutano. Walichukua hatua za kwanza katika mchakato huu wa mwisho kabisa wa mwaka 2016 wakati wa kuzingirwa katika serikali ya Aleppo, wakati wa mchakato wa kuanzisha ukanda salama kwa ajili ya kuhamisha wapinzani pamoja na raia kutoka katika mji huo. Mchakato huo baadaye ulibadilishwa jina na kuwa ni mchakato wa Astana mwaka wa 2017 ukishirikisha Iran. Mbali na mkutano ambayo ilifanyika katika mji mkuu wa Kazakhstan pamoja na Astana, viongozi wa nchi hizo tatu waliandaa mikutano ya kupokezana na walitaka kuratibu maendeleo ya kisiasa na ya kijeshi kuhusu Syria. Hata hivyo, jaribio la Urusi la kuivamia Ukraini mnamo mwezi Februari 2022 ulisababisha Syria kunaswa zaidi katika ajenda ya Moscow.